Mama Chibu Dangote aka Mama Dangote kwa mara ya kwanza amepiga picha zinazoonyesha ujauzito wake. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz amefanikiwa kunasa ujauzito, na kwa mjibu wa mambo ya wataalamu ni kwamba ujauzito wake sio chini ya miezi mitatu. Kwa wale ambao amekuwa akifuatilia zaidi haya mambo ya ujauzito, najua ni rahisi sana kuweza kufahamu, especially warembo zangu ambao walishawahi kushika ujauzito, basi ni rahisi sana kuweza kutambua kwamba huu ujauzito una miezi mingapi. Na kuna baadhi ya watu ambao wanakuambia tayari umeshafikisha miezi 6 tokea kipindi ambapo Mama Dangote amenasa ujauzito. Na kwa wale ambao hatufahamu chochote kuhusiana na swala la umri wa mimba, inakuwa ni ngumu kuweza kubashiri kwamba huu ujauzito una miezi mingapi, lakini kwa haraka haraka ni ujauzito ambao umeshatimiza zaidi ya miezi 3, na ndio maana pia unaonekana kwa namna ambavyo tuna uwezo wa kuuona. Nilikwambia mwanzoni mwana HAS_BILLION ni kwamba kwa mara ya kwanza Mama Dangote alidokezea kuwa mjamzito kipindi ambapo alishare na sisi picha zilizokuwa zinamuonesha yeye pamoja na Esma Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini kwa mara ya pili ni kwamba tulibahatika kuona baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonesha ikiwa airport, na zilikuwa ni picha ambazo zilipigwa na Uncle Shamte. Uncle Shamte aliweza kuzipiga zile picha, then wakashare na sisi kutumia akaunti ya Instagram ya Uncle Shamte Insta Story, lakini baadaye pia zikawa zimepita na kupenyeza kwenye akaunti ya Insta Story ya Mama Dangote, na wote kwa pamoja tukawa tumefanikiwa kuweza kufahamu ya kwamba Mama Dangote ni mjamzito na ujauzito wake uko kwa namna kama hiyo. Lakini mwana HAS_BILLION pia ni kwamba kadri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga ni kwamba tulipata nafasi pia kuweza kuona baadhi ya komenti za wadau ambao walikuwa wanasema Mama Dangote ni mjamzito and stuff like that, lakini mwisho wa siku tukaja tukaconfirm ya kwamba ni kweli alikuwa ni mjamzito mara baada ya kukutana na video pia ambayo walikuwa wameionyesha wakiwa Zanzibar. By the way, ni kama siku 3 hivi ambazo zimepita waliweza kutuonesha wakiwa Zanzibar, na akatuonesha pia baadhi ya ofisi ambazo walikuwa wameenda kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kufungua. Zilikuwa ni ofisi kwa ajili ya kufanya booking za ndege. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa masuala ya usafiri kutokea Tanzania bara kwenda Tanzania visiwani, nikimaanisha Zanzibar, yani Unguja na Pemba of course, inakuwa ni rahisi sana kuweza kutambua hilo. So wakawa wamefika pale kwa ajili ya kufungua ofisi maalum kwa ajili ya kufanya booking za ndege, lakini pia walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye hoteli kubwa zaidi Zanzibar. Najua wenzangu na mimi ambao wamefika Hotel Verde kutokea Zanzibar ni rahisi sana kuweza kuielezea, Lakini pia wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika Zanzibar sehemu tofauti tofauti, ni rahisi pia kuweza kuelezea baadhi ya mazingira ambayo yanapatikana kutokea visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo pia kwa upande wa Mama Dangote kama amedokezea kwamba ni mjamzito kupitia ile video ambayo ilikuwa inawaonesha wakiwa kwenye boat. Ndani ya boti hiyo mwana HAS_BILLION walikuwepo watu zaidi ya 6. Of course alikuwepo Uncle Shamte, alikuwepo Mama Dangote mwenyewe, alikuwepo pia moja kati ya watangazaji wazuri wa kipindi mojawapo ndani ya redio ya Wasafi, namzungumzia Dida Shaibu. Lakini pia ni sehemu ya watu ambao walikuwa pia wana enjoy moment ile ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini pia kuna watu wengine ambao tulikuwa hatuwafahamu, yani sio maarufu, nao pia walipata nafasi ya kuweza kujumuika kwenye safari nzima na wakawa pia wameweza kujumuika kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nilipata nafasi ya kuweza kuitazama vizuri ile video, nikawa na enjoy tu moment ambayo alikuwa anaipitia, nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa kila mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kitaendelea. Maswali yamekuwa ni mengi, especially kulingana na baadhi ya taratibu ambazo watu wanaziamini ya kwamba mwanamke huwa ana ukomo ambao anakuwa hana uwezo wa kuingia siku zake kama kawaida. Lakini pia kwa Mama Dangote, watu wakitazama umri wake tayari ni kama zaidi ya miaka 45 hivi, kwa sababu ukipiga haraka haraka Diamond Platnumz ana kama miaka 31, 32. Lakini pia tukienda kwa mamake Twashumu amempata Diamond Platnumz akiwa na miaka 20 hivi, then ukijumlisha hapo unapata miaka kama 52. 32 jumlisha miaka 20 unapata miaka 52. Lakini tuwashumu pia Mama Dangote alipata mtoto mapema sana akiwa na umri wa miaka 18. Na kama alikuwa na umri wa miaka 18, Diamond Platnumz ana miaka 32. Ukijumlisha hapo haraka utaona kwamba Mama Dangote ana umri wa miaka 50. Lakini swala hili la kukoma kwa siku zake kama ambavyo wataalamu wanasema linaweza likashindwa kufanikiwa. Labda kama wataalamu ambao wanafahamu masuala ya afya zaidi wanaweza wakatuelezea kwa undani zaidi. Sasa Uncle Shamte amefanikiwa. Tunaweza tukasema kwamba amefanikiwa na amefanikiwa kuweza kumpatia furaha nyingine tena Mama Diamond, mbali na kwamba umri wake umeenda tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea. Mama Diamond Platnumz pia na yeye anaonekana kuwa na furaha ya aina yake, kwa sababu tokea amenasa ujauzito amekuwa akishare na sisi picha nyingi sana ambazo zinaonyesha wakiwa pamoja. Tumepata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo amekuwa akishare na sisi by the time ambapo alikuwa kwa airport akawa anamwambia ni rekodi, alafu akawa anaficha ficha tumbo hivi. Lakini pia by the time ambapo alikuwa amefika Zanzibar, wakati anarekodia video kuweza kutuonesha kwamba ni mjamzito, napo pia alikuwa na furaha ya aina yake. So ni moja kati ya vitu vyote ambavyo vinaonyesha kwamba Mama Dangote hali ambayo anaipitia ni moja kati ya hali ambazo ana enjoy the moments. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa vile ambavyo baba pia niseme Uncle Shamte, babake mdogo na Diamond Platnumz, kwa sababu pia Diamond sometimes anadukoroga, anakuambia ni mtoto wa Mzee Nyange, ukoo wa Mzee Nyange, sio Mzee Abdul tena. Kwa upande pia wa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Uncle Shamte, tumekuwa tukiona kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa akishare na sisi baadhi ya moments ambazo amekuwa akizipitia, moments zake binafsi, lakini pia baadhi ya moments ambazo ni za kwake yeye pamoja na Mama Dangote. The love is real, wanaonekana kuwa kwenye tasnia ama ulimwengu wa mapenzi, na ni sehemu ya mahaba ambayo hayana doubt baina yao. So kila mmoja anakuwa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wako kwenye ulimwengu wa mapenzi ama mahaba yanayojidhihirisha. So kama Uncle Shamte anafanya vile, babake mdogo na Diamond Platnumz anafanya vile, na kwa upande pia wa Mama Dangote anafanya vile. Hii moment ambayo tumeiona kwenye boti ambapo Uncle Shamte alikuwa anafurahia mara baada ya video kurekodiwa, ikiwa inamuonesha kwake watu wakiwa wanasema baba mwenye mtoto, baba kijacho, ni moja kati ya ishara njema kabisa kwamba wanaenda kupata mtoto wote wakiwa na furaha. Mimi kazi yangu nitaendelea kusogeza zile update ambazo zinakuwa nimezipokea maana HAS_BILLION, na kazi yako iwe ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Despacito, como en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.